Umuhimu wa nia na hadithi ya nia. Katika hadithi ambazo kwamba zaitwa mutawatirul maana, yani maana yake ni mutawatir. Nini maana ya mutawatir? Yani imepokewa na watu wengi maana hii. Hakuna mtu atakayekuambia innamal a'malu, ila atakumalizia innamal a'malu binniyat. Lakini hadithi yenyewe si mutawatiru lafdhan, ni mutawatiru maana. Maana yake yani ni mutawatir, imepokewa na watu wengi sana. Na hadithi hii ni moja katika asli katika usuli dini, ni moja katika mashina ya dini. Ndugu zangu, ibada peke yake ambayo kwamba ni mustaqila, tukisema mustaqila yani independent, yani haihitaji mwingine, ni nia. Kutia nia haihitaji kitu kingine ndio utie nia, ni kutia ile ile nia. Lakini ibada nyingine zote haziko independent, zahitajia nia. Ibada yote yahitajia nia, lakini nia haihitaji nia. Sijui umenifahamu hapa? Ibada zote, yani matendo yote utakayokuyafanya mazuri. Kwa sababu tukisema ibada wewe utafahamu ni saumu. Wajua watu ukiwaambia ibada ufahamu swala, saumu. Ibada ziko aina tatu. Ibada ziko aina ngapi? Tatu. Kuna ibada tushairia, ibada za hizi tangafu za Kiislamu, swala, saumu, zaka, hija, hizi zaitwa ibada tushairia. Alafu kuna ibada tutaamulia, kuwa na tabia nzuri, kuishi na watu vizuri, kuwa na uvumilivu, kuwa na ustahimilivu, kuwa wapenda kutoa, wapenda kusaidia, kukutana na wenzako kwa bashasha. Hizi zaitwa ibada tutaamulia, namna kuamiliana na watu, namna wewe vipi utaishi na wenzako. Alafu kuna na ibadatul huwiya. Ibadatul huwiya, huwiya ni CV, yani ibada yako wewe. Wewe kama nani, mimi kama baba. Kuna ibada ya kuhusu wewe kama baba, vipi uwe kwa watoto wako. Wewe kama nani, mimi kama mtoto. Kuna ibada ya kuhusu wewe mtoto kwa wazee wako. Wewe kama nani, mimi kama mume. Kuna ibada ya kuhusu wewe, ungeitwa mume ila una nani? Mke. Kwa hiyo ibada ile ya wewe kama mume haimuhusu bachelor. No, sasa ibada hii haikuhusu wewe. Mungu akujalie kupe mke mwema, na ukitokea mke nitakuambia wewe, mashallah, Mungu akutimizie kijana kuja mapema msikitini, time bado utapata wapi vijana kama hao? Lakini akaenda kutaka kuoa ataulizwa una kazi? Haulizwi. Yaani sisi katika kazi mpaka mtu awe nayo, lakini katika dini Mungu inshallah atamuongoza. Yaani Mungu aweza kuongoza, hawezi kupa kazi. Kwamba Mwenyezi Mungu atamuongoza inshallah, atamjalia awe mtoto mwema, nyinyi muozesheni tu inshallah atakuwa mwema. Kwa nini yule asokuwa na kazi ni mwema useme inshallah Mungu atamfungulia? Angalia vipimo hivyo. Yaani Mungu tumempa uwezo mkubwa wa kuweza kuongoza, hatukumpa uwezo mkubwa wa kuweza kuruzuku. Na yeye mwenyewe amesema wa fi samai rizqu, maana riziki yako yenu iko kwangu. Ala kulli hali, hatuko hapo. Sasa kuna ibada yaitwa ibadatul huwiya. Wewe kama nani? Mimi kama mwalimu. Kuna ibada ya kuhusu vipi waamiliana na wanafunzi wako. Kuna ibadatul huwiya, wewe kama nani? Mimi kama mwanafunzi, vipi waheshimu walimu zako. Ona hizi ibada ya kuhusu mtu binafsi. Wewe kama mke, kuna wewe kama mwanamke, vipi wajistiri, vipi watembea, vipi wajielewa kwa wewe mwanamke, vipi wajitokeza kwenye mitandao. Je, wajitokeza kama mwanamke atakiwako au wajifanyia utakavyo wewe? Alafu kuna wewe kama mke, vipi kutunga haki za mume? Ukitoka waomba ruhusa, wendako mume wako ajua watoka namna gani. Sio wewe huku umeweka buibui na ninja, lakini ukitoka ninja akiwa kwenye begi taki kujua mume wangu hako. Ujue wewe una ibada kama mke, jukumu lako kwa mume.
Eleza kiasi gani wewe kama mama jukumu lako kwa watoto, hii yaitwa ibadatul huwiya. Na saa ingine utakuta mtu afanya jambo akasahau hii CV yake katika ibada akapata madhambi. Kwa mfano, mume aangalia sana watu nje, lakini mkewe hamtizami. Mashallah, yeye huangalia ndugu zake, mashallah, marafiki hualika, lakini mkewe hamtambui, hana time na yeye, hamjulii, hamtazami, hamwangalii chakula, hamwangalii nyumba, matatizo ya nyumbani hayajui, yeye ajua matatizo ya watu tu. Huyu haitomfanyia jambo katika haya yafanyayo yote, kwa sababu kwanza yatakiwa ibda binafsika, anza kwa mwenyewe, thumma man taulu, kisha yule ambaye ni lazima juu yako wewe. Mwanamke yuwafanya ibada usiku mzima, lakini baada ya alfajiri huenda kulala, hajui mume atakula nini, watoto watakula nini. Mwingine yuwalala usiku mzima, ayuamka alfajiri akaswali, akamwangalia mumewe, akaangalia watoto wake. Huyo ni bora alolala kuliko yule aliondoka usiku asubuhi asiangalia haki ya mume. Umeona? Kwa sababu kuna ibada ya kuhusu wewe. Sasa hizi ibada zote tulizoeleza, tumeeleza ibada ni aina ngapi? Tatu: ibadatu shaairia, ibadatu taamulia, ibadatu huwiya. Hizi zote bila ya nia is nothing, hakuna haya, hazina natija. Lakini ibada ambayo kwamba haihitaji mwingine ni ibada ya nia. Nia haihitaji kitu kingine, nia yajitosha yenyewe kwa nia. Sasa hii hadithi ni hadithi ambayo kwamba ina misingi mikubwa katika maisha yetu, kwa sababu hakuna kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu kama dini. Hakuna kitu muhimu zaidi ya dini, na ukimwona mtu hathamini dini, jua huyo hathamini maisha yake, na ukimwona mtu yuaithamini dini yake, jua huyo yuathamini maisha yake, kwa sababu dini yako ndiyo maisha yako. Usidanganywe kwamba sijui kura yako ndiyo maisha yako. Kura yako si maisha yako, bali kura huharibia watu sana maisha. Dini yako ndiyo maisha yako. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoisimulia Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wanazuoni wa sherehe ya hadithi ya kwambia hili ni khutba fupi alielezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipokwenda Madina, na ni kama alikuwa anataka kuwapa attention. Jamanini, kabla hujafanya jambo tazama nia yako, angalia wewe nia katika hili jambo utakalolifanya, una nia gani? Ndiye Mwenyezi Mungu akamwambia Ibn Rasalan, fasahihi niyata qabla al-amali, sahihisha nia yako kabla kufanya kile jambo. Wati biha maqrunatan bil awwali, ilete ile nia wakati unapoanza kufanya kile kitendo. Wa intadum, na ikidumu ile nia yako vile vile kuwa ni nzuri, hata balagta akhira, mpaka ukafika mwisho wa matendo. Husna thawaban kamilan fil akhirah, utapata thawabu kamilifu akhira, kwa sababu waweza umeanza vizuri, katikati yake ukabadilisha ile nia. Waweza kwa wewe swali lillahi taala, lakini katikati kisha ukasema imekuwa uzuri kuja kuswali hapa, si hapa mmepata na kuona nitaonana na fulani. Sasa wewe nia yako si kuswali lillahi taala, ni nia pia kuonana na fulani. Imekuwa uzuri kuja kuswali hapa, kumbe kuna namtee. La, endelea kama ulivyoanza lillahi taala, fanya vile vile, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, kwa ajili ya nani? Lillahi rabbil.
Alamina la sharika la. Mimi sishirikishi nikifanya jambo kwa ajili yake yeye tu. Kwa nini ufanye hivyo? Wabidhalika umirtu, ndivyo alivyoamrishwa. Kwani wewe ni mtu gani? Wa ana minal muslimin. Muislamu ameamrishwa akifanya jambo afanye kwa ajili ya lillahi taala. Kwa hiyo ukifanya jambo kuanzia mwanzo iwe nia yako ni lillahi taala. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa sallam kama alielewa ile situation ya masahaba kutoka Maka kuja zao wapi? Madina, kwamba watu waligawanyika vigawanyo aina tatu, na hivi vigawanyo zingine hutokea wakati ukienda umra. Mwenyezi Mungu ajalie ambao kwamba hawajaenda, Mwenyezi Mungu awapeleke na wao safari ya umra, na wale kwenda Mungu awapeleke tena. Leo usimuone hivyo mtu kila siku uenda yeye, muombe Mungu amtakabalie, mwambie ya Rabb, kama walivyokupa hatua yeye nipe na hatua na mimi. Mungu alokwenda awatakabalie na awapeleke tena, na sisi ambao hatujakwenda Mungu ajalie tupe na sisi safari. Ukienda mara nyingi shika na mimi mkono. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kwenye safari hii kuna watu aina tatu. Kuna watu walitoka Maka kuja Madina ni kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwa ajili ya dini yao. Dini ni Mtume na Mwenyezi Mungu, dini haina mwingine. Lakini kuna watu safarini, kuna watu watahitaji maji, ndio? Kuna watu waenda kuuza maji. Sasa afadhali waende kuuza maji kwenye jambo la kheri, kuna ijtimai, kuna itikafu, waende kukazanya zitu za kheri. Wengine enda kuuza maji, wajua kuna ati kuna mwimbaji amekuja leta house, wewe enda kuwazania watu kwenye maovu tena, ngoja kawaburudishe. Waburudisha waovu wewe. Ukienda kwenye biashara paovu, manake huwezi, huna la kunambia mahala kuna mwimbaji useme mimi nia yangu biashara, nia yako kuwafanyia biashara waovu. Fanya biashara mahala pa jumla, hapo huhesabiwi nia mwenye kununua. Lakini ule ambaye kwamba uko kwenye mahala paovu, wewe unataka kuwekea kiburudisho, ni wewe ndio uburudishao katika yale maovu, na wewe una percentage yako. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuna watu watakuwa wakisafiri ni lengo biashara, kuna watu watahitaji mishkaki, kuna watu watahitaji biskuti, kuna watu watahitaji maziwa, kuna sisi tunajua namna hiyo. Na kuna wengine, kuna bwana mmoja huyo alikuwa mpenda mwanamke Maka. Yule mwanamke akamwambia, sisi ugura tunaenda Madina, ukiwa nitaka ndo Maka, ndo Madina. Yule na mwanamume naye alikuwa na mapenzi, ikabidi akure. Jamani, ni mapenzi mabaya. Kule kwetu tulikuwa kuna mfano msemo usema punda kutoka Mkomani akayakupa langoni. Yaani kuna punda huko wako punda kike, lakini ana punda mwanamke upande, yaani kama kusema kutoka Kisauni akaja tauni kwa kumpenda huyo wa tauni. Hao punda binadamu, usishangae kwa mwanamke anaenda kwa miguu Kisauni. Mapenzi kitu kibaya sana. Sasa kuna bwana alitoka Maka. Unajua Maka mpaka Madina kwa ngamia ni safari ya siku 8. Kwa ngamia, kwa miguu. Safari ya siku 8 wewe tembea kwenye desert tu. Hakuna AC, hakuna chandarua, hakuna lolote. Jua jua, mwezi mwezi. Siku 8 imetoka kwa ajili ya koo. Mpaka kawa jamaa amempa jina Muhajiru Ummu Qais. Kwa jina lake huitwa huyo amemwita Ummu Qais baba huyo. Walitoka Maka wao. Watu wote kwa wamjua. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuna watu wametoka kwa ajili ya Mungu na Mtume, kuna na watu wametoka kwa ajili ya biashara, na kuna watu wametoka kwa ajili ya mwanamke. Sasa sikizeni natija. Je, hawa wote watatu wako kwenye safari moja wafanana? Mwaweza kuwa mko msikitini, nyote mko msikitini, lakini mkatofautiana kwenye nia. Nikupe mfano. Shilingi 50, kuna shilingi 50 imeanguka pale, hata 50 siku hizi watu watatu. Ile shilingi 50 mweke mtu na kamera pale, akapita mtu akainama akaitukua, akamtukua. Akiondoka weka tena nyingine, akapita pili. Picha zote ni aina moja, ni wamepigwa watu wawili tofauti, lakini wote wameinama na wote wakaokota ile pesa na wote wakatia Mfukoni. Lakini yule mmoja ameiokota nia yake amtafute mwenyewe. Huyu wa pili ameokota nia yake, si hapa leo nimepata lunch ya bure. Ninakumbuka kisa siku moja kuna mzee aliokota shilingi 500 akasema alia riziki Mungu akuandikia. Mimi nikamwambia mzee, si yako hiyo, kuna mwenyewe. Akanambia kama mwenyewe Mungu angejalia kaiokota mimi mwenyewe mimi kweupe kweupe. Naambia watu wote wapita hapa barabarani hawakuiona ila mimi, Mungu ametaka iwe yangu hii. Basi ya. Sasa angalia, wote wamefanya mambo matatu sawa sawa. Huyo ameinama, huyo akainama, huyo akatukua, huyo akatukua, huyo akatia mfukoni, huyo akatia mfukoni, lakini wametofautiana kwenye nini? Nia. Huyu nia yake amregeshe mwenyewe, huyu nia yake ajinufaishe. Unaona sasa kilotofautisha hapa kitu gani? Nia. Wote wamesafiri kutoka Maka kuya Madina, lakini kilotofautisha, huyu alitoka hana lengo ila ni kwa ajili ya Allah na Rasuli. Huyu ametoka lengo na mimi fanye biashara. Huyu ametoka na koo langu, tumeagana nikifika Madina ni muoe. Waweza kwenda kwenye shughuli mmoja nyote, lakini mkatofautiana lengo la kufika kwenye ile shughuli. Mwingine anaweza kuja darasani, lengo si darasa. Kuna mtu darasani mimi namtaka. Siku moja hapa Ramadhani tulisema lau kesho tukatangaza hapa kwenye mtandao, inshallah kesho hapa kutakuwa na bahasha, msikiti utayao. Sasa wale watakaokuja watakuwa tofauti. Kuna wengine wamezoea kwa darasani, wengine wamekuja kwa ajili kuna futari bora. Ndio futari bora nini? Bahasha. Hakuna futari bora kama bahasha. Ukiwa unataka kupanga kualika watu, panga bahasha mapema, usisumbue watu ndio sijui ukamchukulia mtu wakati. Sasa bahasha tu ushapunguza. Maana ile bahasha mwenye sukari yamfaa, mwenye presha yamfaa, mwenye cholesterol yamfaa, mwenye sijui maradhi gani, wote. Hakuna anayedhurika kwa bahasha huko. Hakuna. Kwa bahasha ya mtu tena itakuwa furaha. Huyo mdhuru. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwatanabahisha wale watu. Jamanini, yeye si kila alogura thawabu yake ni moja. Kuna watu wamegura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na nani? Akasema faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye kwamba atakuwa amegura hana lengo lingine ni kwa ajili ya kumridhisha Mungu na Mtume, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli, kugura kwake kuandikiwa thawabu ni ila Allahi wa rasuli. Wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha, na yule ambaye kwamba atakuwa kugura kwake ni kwa ajili ya dunia ipate biashara, ataka ni biashara, mimi nenda zangu Maka, nenda umra, nataka kwenda kuchukua mzigo Jidda. Wewe wenda ni umra au wenda tutajua wewe. Au imraati, au lengo ametoka mtaka hoyo Ummu Qais, lengo ni mwanamke hatoketi tena Maka, huyo uketi urongo, uketi mji ambao kwamba ule umpendaye huhama, itabidi na wewe uhame. Ule Laila, ule majununu Laila alionekana kwenye ukuta upiga kisu, shika ukuta. Jamaa akamwambia, wewe majununu Laila una wazimu, umekuwa hubusu ukuta sasa. Akamwambia, la, mimi si ubusu hunu ukuta. Wama hubu diyari shaghafna qalbi walakin hubu man sakana diyara. Mimi sioni kwamba nyinyi umeona ni ukuta, lakini mimi najua huu ukuta ndani yake kuna nani alokaa. Sasa ndio nifanya mimi nikaushika huu ukuta, naona kama nimemshika huyo mpenzi wangu. Sasa uliona Maka kubaliki tena. Kwa nini? Si mtume kwamba hako tena Maka. Ummu Qais unani ugura. Ikabidi na yeye afanye nini? Lakini alitoka Maka kutoka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema usione anaotoka Maka kuja Madina wote ni muhajirina ila Allahi wa rasuli. Kuna wengine wamegura, lengo si ila Allahi wa rasuli, ni nana ametoka ule nimpendaye hako tena, haketi tena Mombasa. Bwana ona umehama kiacha Shkizudin hako tena Mombasa. Unani? Mahaba kitu kibaya sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hii hadithi malengo yako, usitosheke kwa wewe uko msikitini, lakini hakikisha nia yako ya kuwa msikitini ni nini. Usitosheke kwa wewe wasoma Qur'ani, nia yako katika kusoma Qur'ani ni nini? Usitosheke kwa wewe umetoa pesa, nia yako katika kutoa. Waweza ukatoa usipate chochote, kwa sababu wataka sympathy, watu waseme fulani naye amefanya nini.
Amechangia, fulani naye husaidia, fulani naye mejenga, fulani. Lakini umejenga, umetoa, umesaidia kwa ajili ya nani? Hakikisha iwe nia yako ni kwa ajili ya nani? Na alama ya kuwa wewe umetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu haikudhuru wewe ukilalamikiwa, wala haikughuri wewe ukisifiwa. Yaani mashallah, fulani yule kitoa darasa, fulani yule kiswali, fulani haikuongezei, yani haikupi moyo wako, si hapa jamaa ananisifa. Na wala kwamba yule uswali ndivyo sivyo, yule hata hatoi pesa, wewe wajua umetoa kwa ajili ya nani? Usiangalie shukurani ya waja, angalia kutakabaliwa na alowaumba waja. Basi la nuridu minkum jazaan wala shukur. Si hata asanta mimi si muhimu. Wewe unapengine umwambie sandala binadamu gani? Hata asanta hana. Wewe umetoa kwa ajili ya asanta, umetoa kwa ajili ya lillah. Kama umetoa kwa ajili ya lillah, inma nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan. La sasa lengo lako inna nakhafu min rabbina yawman abusan. Ukifanya namna hii, malipo yake, jaza yake, fa